Hatukatai na barua ilisema wazi wazi, lakini watu ambao sijui walisoma wapi au wapi sielewi. Yani ni udhaifu ambao kwa hakika wasikitisha. Tuliunga mkono, soma barua tena, ikiwa hawezi kuelewa nitamwandikia Kiswahili au Kidigo au lugha yake pia, sijui kabila gani huyo, ili aelewe na ashike adabu, asinichezee. Najua sheria nazijua, sheria nilihusika kuzitunga na najua palipo na makosa hatukatai, lakini watu wa heshima. Hata alipokuwa wanachimba Mwache Damu, wenyeji wazee wa pale waliambiwa waonyeshe ni wapi na wapi ambao shughuli zilizofanyika, na alikuwa hawana hata gazette notice, hata ardhi ilikuwa sio yao kwa kibali. Huku ni kukosa heshima, huku ni kudharau jamii ya Wadigo, kwa sababu hii kaya ndio kaya kubwa ya zote Digo, hata pia upande wenzetu wa Kilifi. Kaya, kaya. Kaya, kaya. Kaya, kaya. Kaya. Kazi za KWS, kazi za forest ni sawa sawa na kazi zetu za makaya. Hatugongani na tunashirikiana, hatutaki kuingia hapo ndani. Sisi hatuombi ruhusa, huwaambia na wao hutulinda sawa sawa. Lakini haja mtu hajui, hata county mtu haijui sawa sawa. Nafikiri wote pale katika county office hawana jualo. Wawezaje wewe ni wakili na umepewa reference na huisomi? Yani gazette notice la Kenya, na hawezi kusoma gazette notices pia akazielewa. Gazette notice asema wazi wazi kuwa ile msitu ni Kaya Kwale. Tena gazette notice yataja mapu iliyopo, na mapu yenyewe ndio hii ambayo ni Kaya Kwale, ndio ambayo iko describe kwenye ile gazette notice. Waende wakachukue from Survey of Kenya na pia wasome ile gazette notice. Si kupayuka tu kusema kuwa Mwakwere azuia barabara. Nani azuia barabara? Kwani azuia barabara ya babu yako mtu? Nasema kama viongozi wa Kenya siku hizi wale. Hatuzuii barabara kujengwa, hata iliyopo iliidhinishwa na babu zetu. Ndivyo sivyo? Ndivyo. Hii twaikubali, lakini ukiondoka ile road reserve ya zamani umeingia kwa ardhi ya wenyewe. Wenyewe ndio sisi pamoja na KWS na Forest Department. Na kuna mambo kwengine hakuguswi. Hata kuna nyumba ukuta onekana pale. Nilienda kwa County Commissioner Kinango kwambia ule usiguswe. Ile ilikuwa ni nyumba ya Changoma. Mwenyewe ilikuwa kama anayeongoza jamii yake, ilikuwa hata kujengea jumba la mawe. Imebaki pale, ndio akawacha karibu mita 20. Ukipita pale juu ya Marere utaona ukuta uliwachwa. Nilienda mwenyewe mpaka kwa Deputy County Commissioner Kinango wiki 2 zilizopita, na walitoa heshima wale wa China wakaiwacha, sababu barabara ile yatoka Kinango ambayo ni Kinango location yafika mpaka kwenye daraja vile, ukivuka ni Golini location. Upande wa kushoto watu wa Kinango ni Golini Mwaluganje Elephant Sanctuary, mashamba yetu yale. Kuendelea mbele ni msitu wa Kaya Kwale ambao wenyewe ni watatu. Sasa basi, upande wa Kinango chifu aliambiwa kwenye kamati, MCA yuko kwenye kamati na wazee wako kwenye kamati. Ukivuka Golini, chifu hayuko kwenye kamati, MCA hayuko kwenye kamati na wazee sisi wenyewe hatumo wala hatuambiwi. Kwa nini lazima tuambiwe? Ile tuliotoa sisi ambayo ni road reserve hatuna shaka, lakini ukivuka hata mita 1 kando huko tena kwa road reserve, huko kwa ardhi ya forest, KWS na Kaya. Na ile ya Kaya ina mambo yake ambayo tuwaongoza, hatukatai, lakini mpaka tutoe ruhusa, kwa sababu kuna vitu muhimu vingine tunaita mafingo.
Naarifa masuala ya